Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha tena katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yani ushuhuda wa Yesu Kristo, yenye kulitangaza neno la ufalme wa Mungu hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na maandiko yanavyosema. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Nami nitasoma. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Katika hapa mahali tuliposoma sasa hivi tunamwona Yesu amesongwa na makutano. Makutano maana yake watu wengi, watu wa aina mbalimbali. Na hii tunaweza tukaiona kutoka katika sura iliyopita kwamba Yesu tayari alikuwa ameshatenda matendo mengi makubwa. Alikuwa amekwisha kuponya waliokuwa wagonjwa, alikuwa amekwisha kuhubiri, alikuwa amekwisha kufundisha. Watu mbalimbali walikuwa wamemfuata. Alipita katika masinagogi mbalimbali, alipita katika miji ya Kapernaum, katika miji ya Nazareth, watu walikuwa wamemfuata. Kwa hiyo mpaka hapa Yesu watu wanamfuata, na tunaona katika sura iliyopita tuliona jinsi ambavyo kuna mahali ilibidi ajiepushe ili kupata muda wa utulivu. Kwa leo hii tunaona makutano wanamsonga. Wengi wamesikia habari zake na wanataka kumuona, wakamsikiliza akiendelea kufundisha. Na tunajua jinsi ambavyo wengine walikuwa na nia njema, lakini pia katika makutano kuna watu wengine ambao hawapendi kwa sababu labda mambo anayoyafundisha yanawakosoa katika misimamo yao, lakini wote wako pale. Jambo moja ni kwamba Yesu alikuwa anawapenda watu wote na anao ujumbe kwa ajili ya wale watu wanaomsikiliza. Na hapa tunaona Yesu amesimama kando ya ziwa. Hapa ni wapi? Na alikuwa katika hali gani? Je, palikuwa ni mahali ambapo ni patulivu, ni pazuri ama la? Jambo moja ni kwamba Yesu hajali kama ni pazuri au pakoje. Anachojali Yesu ni kwamba kuna watu ambao ni wahitaji, kuna watu ambao wana shida, kuna watu ambao wanahitaji msaada wake. Hata leo hii Yesu Kristo anapita mahali na mahali, anachotaka ni watu aweze kuwasaidia. Kwa kwamba panafaa au kwamba hapafai, hicho Yesu sio anachokiangalia. Anachoangalia Yesu ni kwamba wapo watu ambao wanamhitaji Mungu, wapo watu ambao wanahitaji msaada wa Mungu. Popote pale Yesu anapita, anapita katika maofisi, anapita katika masoko, anapita mabarabarani, anapita hata katika channels mbalimbali za electronic, kwa sababu anajua kuna watu ambao wanamhitaji yeye, na yeye anao ufumbuzi kwa ajili ya mahitaji ya watu. Na katika huu mstari wa pili tumeona kwamba Yesu akaona vyombo viwili. Wakati anaendelea kufundisha, bado Yesu anaangalia. Yesu hata anapoongea, hata anapozungumza, bado anaangalia ndani ya mioyo ya watu, anaangalia mahitaji ya watu, anaangalia vilio vya watu, anaangalia uchungu wa watu, kwa sababu yeye amekuja ili aweze kutoa msaada, aweze kuokoa. Kwa hiyo akaona vyombo viwili na akaona pia wale wavuvi, akawaona, na aliona vyombo vyao, na aliona wanaosha nyavu. Hapo kuna maswali, samaki wako wapi? Samaki hawapo.
Kwa bila shaka Yesu aliona kwamba kuna watu hapa ambao wana huzuni, kuna watu hapa hawana furaha, na inawezekana watu wengine ambao walikuwa pale ni watu ambao walikuwa wanasubiri samaki waweze kununua. Kwa Yesu aliweza kuona mahitaji ya watu na fadhaa za watu. Kwa Yesu anaamua kutumia hicho chombo ili aweze kuhubiri. Hebu fikiria juu ya watu waliokuwepo hapo. Makutano walikuwa na shida na mahitaji yao mbalimbali. Wengine wana mahitaji ya afya zao. Na Yesu alimwona pia Petro, na huenda aliona ana fadhaa moyoni. Haya ni mawazo tu ambayo yananijia, kwamba alipomwangalia akaona kwamba ana huzuni. Hawa wavuvi wana huzuni kwa sababu hawajapata kile ambacho walikuwa wamekesha kwa ajili yao. Leo hii Yesu, hata tunapoendelea kusikiza maneno haya, Yesu anaangalia ndani ya mioyo. Anakuona we mtazamaji, ananiona na mimi pia. Anajua yale ambayo unayo. Na Mungu, napenda kukwambia kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anatujali na anaangalia mahitaji yetu. Mahitaji yako mengi, mawazo yako mengi, wengine biashara haziendi, wengine madeni yanaongezeka, bili za maji, umeme, vyombo vya mawasiliano, electronic, usafiri na kadhalika. Yawezekana naye Simoni na wenzake huenda wanasema mioyoni mwao, huyu mtu anakuja hapa, sisi tumechoka, labda tungepata nafasi tupumzike. Na wengine labda wanasema hawa watu wanaokuja hapa wanatupigia kelele. Lakini bado Yesu anaangalia watu wote hawa, anawajali. Na alipoamua kutumia chombo cha Simoni, angalia jinsi ambavyo anafanya. Anasema akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Hapa nilikuwa naona jinsi ambavyo, kwa nini Yesu aingie kwenye chombo? Inawezekana kwa sababu alikuwa songwa na ilikuwa ni kando ya bahari, nafasi ya utulivu ili aweze kuongea na watu ilikuwa ni ngumu. Lakini kwa kuingia ndani ya chombo tayari akawa ameshatengeneza umbali na wale watu, na yeye pia akapata nafasi nzuri, kwa hiyo kutoka katika chombo hicho. Na hapa ninamshangaa Mungu jinsi ambavyo yeye anatumia platform, anatumia majukwaa mbalimbali. Anatumia jukwaa, alipita katika masinagogi, alipita katika nyumba za watu, alisimama barabarani akaongea na watu. Na leo hii Yesu anatumia jukwaa la kuwa katika mtumbwi. Kwa hiyo yuko watu wako huko ufukweni, lakini yeye yuko kwenye chombo. Na bila shaka kwenye chombo kile yuko na yule mwenye chombo ambaye ni Petro. Maana hawezi kuingia Yesu alafu akawa peke yake kwenye mtumbwi, lazima mwenye mtumbwi au mwenye mashua yuko ndani. Kwa hiyo hapa kwa Petro anaanza kusahau. Ninajaribu kuhisi jinsi ambavyo wale watu ambao walikuwa na uchungu na maumivu ya kukosa samaki sasa hivi wanaanza kupata faraja. Kwa hiyo Yesu anaweza kufanya watu wote wasikilize. Naamini kwamba huyu Simoni pamoja na vijana wake pamoja na washirika wengine sasa wote wanamsikiliza Yesu. Wale makutano na hawa watu ambao walikuwa wavuvi wote wanamsikia Yesu. Ninamshangaa Yesu jinsi ambavyo anaweza akaongea na watu wote. Neno la Mungu ni kwa ajili ya watu wote, na Yesu anaongea na hawa watu. Kwa hiyo katika ule mstari anasema kwamba akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akakipeleka kwa Yesu, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hapa tunaona jinsi ambavyo Yesu Kristo anajihusisha na mahitaji ya watu. Petro, Andrea na Yohana na Yakobo ambao ndio waliokuwepo pale wakivua, walijisikia faraja. Na jambo kubwa ambalo ninaliona hapa ni hili kwamba Katika kuketi kwake alipokuwa anafundisha, yeye alihitaji chombo. Ninaona kama jinsi ambavyo Yesu anatumia vyombo mbalimbali. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Yosh Testimony TV. Ni chombo ambacho Yesu ameamua kupanda. Ni boti ambayo ameamua kuitumia ili aweze kuongea na wewe. Kituo au channel sio neno la Mungu. Nguvu haimo katika channel. Nguvu imo katika Yesu Kristo ambaye ameamua kukitumia hicho chombo. Pia Yesu Kristo anatumia maisha yetu sisi ambao ametuumba kwa mfano wake. Anapokuwa amebadilisha maisha yetu, tunaweza pia tukatumika kama chombo. Kinachotakiwa ni kuwa tayari. Petro alikubali. Angeliweza kusema a, lakini alikubali, alimkaribisha na akawa tayari kukiendesha kile chombo kwenda mahali pale ambapo Yesu anahitaji. Pia sisi kama wafuasi wa Yesu Kristo tu vyombo. Wewe mtazamaji wangu pia ni chombo. Unapolipokea neno la Mungu unafanyika kuwa chombo cha Yesu Kristo, na Yesu anaweza kakuongoza. Hebu kisogeze chombo pale. Kadiri unavyomuitikia yeye ndivyo jinsi ambavyo unatengeneza jukwaa la Bwana kuweza kuzungumza na watu wake. Mungu anapokuja duniani kuongea na watu, haji akishuka hivi hivi tu, lakini anatumia njia mbalimbali, kama vile ambavyo tumeona katika sura za Luka zile za mwanzo, sura ya kwanza na hata sura ya pili, tuliona jinsi ambavyo kwa upendo wake Mungu aliamua kuja duniani, lakini alipokuja duniani aliamua kutafuta vyombo vya kutumia. Kwa Mungu ametumia vyombo mbalimbali. Alimtumia Mariamu kama chombo kilichompokea, akambeba na akazaliwa. Ametumia chombo kama Yohana Mbatizaji wa kutangaza habari za Yesu Kristo. Leo hii bado Yesu anahitaji vyombo. Yosh TV pia ni chombo, lakini mimi pia ni chombo, wewe pia mtazamaji wangu ni chombo. Mungu anatuhitaji tuwe vyombo vyake. Tunapomruhusu aweze kutawala maisha yetu, tunakuwa vyombo kwa ajili ya utumishi wake. Yesu Kristo, kama neno lile ambalo tunasema wakati wote kwamba amekuja ili kukitafuta na kukiokoa kile kilichopotea. Lakini anapitaje? Anapita kwa kukutumia wewe mtazamaji wangu. Kama wewe umempa Yesu maisha yako, anataka kukutumia ili uweze kuwafikishia ujumbe huu watu wengine. Ni ujumbe huu ambao unatakiwa kuufikia ulimwengu wote. Mungu ameupenda ulimwengu sana. Katika Yohana sura ya 3 na mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Pasipo kumjua mwana wa Mungu, pasipo kumjua Yesu ambaye ndiye njia, kweli na uzima, ulimwengu unapotea. Lakini Mungu kwa sababu hapendi hata mmoja apotee, amemtuma mwanawe na amemtuma kupitia vyombo mbalimbali. Kwa bado Yesu Kristo anakuita wewe umfuate, na utakapomfuata atakumwagia au atakujaza na Roho Mtakatifu. Wewe pia atakufanya kuwa chombo, ili wewe pia uweze kubeba habari hizi njema ambazo zinatakiwa kuufikia ulimwengu wote, kwa sababu Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee. Mpendwa mtazamaji wangu, kama wewe unamfahamu Yesu, basi wewe ni chombo. Na pia mtazamaji wangu, kama wewe hujampa Yesu maisha yako, ninakualika leo ili umpe Yesu maisha yako, aweze kukubadilisha, aweze kukufanya mtoto wake, maana anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwafanyika kuwa watoto wa Mungu. Unaposema Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimetambua kwamba njia zangu haziko sawa, ninapenda uingie ndani ya maisha yangu, ninasikitika kwa ajili ya dhambi zangu, ninasikitika kwa ajili ya maisha yangu haya, lakini Bwana ninaomba unirehemu. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu Kristo anakusamehe dhambi zako, anazifuta dhambi zako, anakupa uzima wa milele, analiandika jina lako katika kitabu cha uzima, kwa sababu wote tumezaliwa katika hali ya dhambi. Biblia inasema kwamba watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini pale ambapo mtu anasikia habari hizi njema kwamba Mungu anakuita, tubu dhambi zako, unapotubu na kusema Mungu, ninasikitika kwa ajili ya dhambi zangu, naomba unisamehe, basi Yesu anakusamehe na kuliandika jina lako katika kitabu cha uzima. Mpendwa mtazamaji wangu, ninapomalizia, naomba nikupe nafasi hii ya kumpa Yesu maisha yako. Tafakari juu ya ujumbe huu, tafakari juu ya upendo wa Mungu, tafakari jinsi ambavyo Yesu anakupenda na jinsi ambavyo hapendi wewe upotee, hapendi mimi nipotee. Njia ni moja tu, ni kutubu dhambi na kumwambia Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu. Ninakukaribisha kwa Yesu, kwa sababu Yesu anakupenda, anakujali, anajua maisha yako. Mpendwa mtazamaji wangu, ninakwenda kuomba, na napoomba chukua kwamba sala hii ni ya kwako, na unapoomba kutoka ndani ya moyo wako kumaanisha Mungu atatenda. Baba Mungu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa kunipa neno lako saa hii. Asante kwa kuongea na moyo wangu. Asante kwa kunikaribisha kwako. Ninajua Bwana kwamba mimi ni mwenye dhambi, njia zangu haziko sawa machoni pako. Bwana, ninakuja kwako, ninaomba unisamehe dhambi zangu, uyafute makosa yangu Bwana, unitakase na unifanye kuwa mtu mpya. Nimeamua Bwana kutoka ndani ya moyo wangu nikufuate wewe ili nibadilike. Unipe nguvu zako, uniwezeshe ili nipate kuishi maisha ya kukupendeza wewe. Asante kwa upendo wako. Asante kwa kumwaga damu yako msalabani ili mimi nipate kusamehewa dhambi zangu. Ninakushukuru Bwana. Asante katika jina la Yesu Kristo. Amen.